Kwenye siasa ni kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa Chama cha Mashinani Isaac Rutto wametia sahihi mkataba wa ushirikiano na chama tawala cha Jubilee chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Kufuatia makubaliano hayo, vyama hivyo sasa vitaunga mkono ajenda ya serikali ndani na nje ya bunge. Hayo yamewadia huku baadhi ya wabunge wa chama hicho wakitimuliwa kutoka kamati za bunge la taifa. Baada ya tetesi za miezi kadhaa, hatimaye viongozi wa vyama vya Wiper na Chama cha Mashinani walishika kiguu na njia hadi makao makuu ya chama cha Jubilee kutia saini mkataba ambao umekuwa ukijadiliwa hadharani. Na muda si muda, viongozi hao na mwenyeji wao wakatia saini mkataba huo unaoshindilia uhusiano huo mpya. Kwa mujibu wa pande husika, kufuatia makubaliano hayo pamoja na yale baina ya chama tawala na kile cha KANU, wanachama wao sasa wataunga mkono ajenda ya Rais Uhuru Kenyatta.
It's also my privilege to host this function on behalf of His Excellency President Uhuru Kenyatta. It is the dream and intention of President Uhuru Kenyatta to bring this country together. And by bringing this country together, it does not mean some people, but it means all the people of Kenya together.
Hata hivyo, Kalonzo na Ruto walikariri kwamba hawajavunja uhusiano wao na muungano wa NASA.
I'm sure that the next thing you want to ask is, where do we go from here? We shall cooperate in terms of this agreement, cooperate fully in terms of enhancing Jubilee's programs in Parliament, in both houses of Parliament, the National Assembly, as well as the Senate.
The rationale behind that was that we wish to ensure peace. And we want to thank the leadership of Jubilee because they have gone out of their way to bring all the leaders to work together. Working together does not mean abandoning our ideals and abandoning our political parties. It means we are opening a new chapter in this country.
Vyama hivyo vilisema vitaunga mkono mradi wa maridhiano almaarufu BBI ili kuunganisha taifa kwa minajili ya maendeleo.
I'm quite sure we'll be able to move this country in the direction that is necessary. Our intention is to support President Uhuru Kenyatta fully in his declared intention to rid this country of corruption, his intention to unite this country, and therefore our unequivocal support, as we were able to enunciate on the 27th of November last year, when we met at the Bomas of Kenya, and Wiper said we are fully in support of the BBI initiative because it will unite the country. And a constitution, as a constitutional lawyer can tell you, a constitution is not a static document. It is a document that can breathe life even as it moves forward and achieves its objectives and the mandate elaborated thereunder.
Hata hivyo, maswali kadhaa yameibuka kuhusu uhalali wa mkataba huo, huku ikizingatiwa kwamba chama cha Wiper ni mwanachama wa muungano wa NASA pamoja na vyama vya ODM na Ford Kenya.
If you develop a pattern or a habit that you can enter into coalitions or you can enter into agreements and then you break them at will, it will only be a matter of time and people will come to the conclusion that if you enter into any agreement with these individuals, you are in trouble because they have a reputation of not honoring what they sign up to.
Haya yamewadia wakati wabunge 16 wa chama tawala cha Jubilee waliotimuliwa kutoka kamati mbalimbali za bunge la taifa wakipokea barua za kuthibitisha kubanduliwa kwao. Kiranja mpya wa wengi katika bunge hilo Emmanuel Wangwe alimfahamisha Spika Justin Muturi kwamba wabunge hao wakiwemo Moses Kuria wa Gatundu Kusini, Catherine Waruguru wa kaunti ya Laikipia, Joyce Korir wa kaunti ya Bomet na Cornelius Serem wa Aldai wameondolewa kutoka kamati zote za bunge ambako walikuwa wakihudumu kwa niaba ya chama hicho.